Welcome to Kenya Alpha Media, your number one trending news channel, entertainment, gossips, rumors. Kindly subscribe before we progress.
Khaligraph Jones ana trend kwenye mitandao ya kijamii na this round si kwa ajili ya wimbo ama beef na mandugu zetu kutoka Tanzania, ila ni kwa sababu ya nyumba ambayo ameijenga ni ya kifahari muno inayogharimu mamilioni ya pesa ambayo alianza kuijenga mwaka uliopita. Ikapelekea Khaligraph Jones kuweza kushare video ya hii nyumba yake ambayo ilikuwa ishakamilika. Cha kushangaza zaidi ni kwamba Wakenya walienda mbele na kumtroll online baada ya kuona hii nyumba yake. Wengine wakaenda pale mbele na kuweza kuphotoshop hii nyumba yake na kuifanya ionekane kama mall. Wengine wakasema kwamba huyu amejenga mall si nyumba, lakini kuna wale ambao waliweza kumpa hongera huyu kaka kwa kujenga nyumba nzuri kabisa ya mamilioni ya pesa ikiwemo Jalango, Mike Sonko. Na hivi sasa
Jumba lenye nakshi nakshi za kila aina, kasri la bilioni ngapi sijui. Mdogo wangu Khaligraph Igwe, Khaligraph Igwe.
Media personality kutoka Tanzania Mwijaku ameweza kujitokeza na kumpa hongera Khaligraph Jones kwa kujenga nyumba ya mabilioni ya pesa kulingana na hela za kule Tanzania. Alienda mbele na kuwa challenge wasanii wa Tanzania ikiwemo Diamond, Rayvanny, Harmonize na wengineo waweze kujitokeza na kuweza kushare manyumba ya kifahari ambayo wameweza kuijenga, kwa sababu kulingana na hii challenge ya wanamuziki kuwa na manyumba ya kifahari, Khaligraph Jones ameweza kuishinda already. Alienda mbele na kumpigia magoti na kumuinamia na kusema Igwe, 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 na pia alienda mbele na kusema kwamba Wakenya wanafaa kumpa respect Khaligraph Jones kwa sababu ameonyesha mziki unalipa. Na pia Mwijaku alienda mbele na kuweza kudokeza kwamba atamtembelea Khaligraph Jones waweze kuhave a cup of tea na kumpa hongera mkono kwa mkono, face to face. Saa chache tu baada ya Mwijaku kuweza kumpa hongera Khaligraph Jones, Khaligraph Jones alienda mbele na kushare video nyingine akidensi na kumshukuru Mungu kwa kumwezesha kuweza kujenga hili nyumba, kwa sababu kama si yeye angeweza kufika mahali amefika. Guys, what's your comments about this?